Vitambaa mingi sana. Halafu nguo za hizi nguo zetu ndogo wamesipanga tu hapo juu mpaka zimefika hivi, ni mingi. Mimi nikajiuliza hii ni nini? Si ni kifo? Nikashinda kuomba, wanaomba na mimi nikiomba. Sasa hapo ni kama vile niliona hizo nguo zikiwa na damu na hiyo, na ameniambia ni sacrifice. Wameanza kuomba na mimi nawafuata nikiomba. Wakiomba na mimi nawafuata nikiomba. Ikafika saa 9, huyo msichana akaniambia, wewe kaa ukijua umeharibu vitu zetu. Wakati papu alikuja ulimwambia aje? Nikamuuliza papu, mimi sijaona papu, kwani kulikuwa na papu? Mimi sijamuona. Akaniambia ngoja utaona. Akanipoint, ngoja utaona. Nikanyamaza. Akaanza kuomba na mimi nikiomba. Akaenda kwa wall, kulikuwa na kitu kingine walikuwa ameweka karatasi hivi, akafuruta hiyo karatasi hivi na kitambaa, halafu picha ikatokea, yani tuseme kama TV hivi, ile TV kubwa, picha za watu nusu zikakuja hivi, wamevaa nguo za red nusu na kofia na mandevu zinafika hapa. Akaongea na hizo nini, akaongea na watu wengi, akaongea na wao kutoka huko ndani, akaongea na wao.
Wewe unawaona?
Mimi nawaona na ninaendelea kuomba, bado ninasikia vile wanaongea. Wakakataa eti wakati papu alikuja alikukuta ukisema eti watoto wako bado ni wadogo. Juu mimi nilikuwa nikiomba nitaacha watoto wangu wapi? Alafu huyu msichana akaniambia eti wewe unasema unalilia watoto wako, huku uliuzwa, si kazi ulikuja kufanya, hata unaona kazi iko wapi? Mimi nikaona sasa nimekufa kabisa. Sasa hapo sasa nywele imesimama kabisa. Huyu msichana akasema imeshindikana, akaambia mama yake imeshindikana, wakapiga simu imeshindikana, sasa tutafanya aje? Wakasema kitu tutafanya, wataita huyo ndugu yake. Ndugu yake ndiye alikuja. Akakuja na kapai kingine ilikuwa kama haka, na wakatoa passport ndani na vitu zingine nilikuwa nimeweka. Akaniambia unaona hizi vitu hizi ndio sitarudi nyumbani kwenu, wewe utarudi.
Wanakuambia hivyo?
Wananiambia tu hivyo, hizi ndio sinarudi, lakini sio wewe, na tutapeana pesa huko kwenu nyumbani, wakati umesaa kufa tutapeana pesa. Mimi sasa hapo natetemeka, niko hivi na ninaomba, nashinda nikiomba kindani ndani juu sasa tuko wote, ninatetemeka nikiomba na ndani ndani. Hapo ndio aliambia wengine niletee visu. Wakaenda wakapepa visu beseni mzima, wakaleta wakapeleka kwa hiyo room yenye nilikuwa nalazimishwa nilale peke yangu, nimekataa. Mimi sasa nikasema haki Mungu wangu, sasa mimi kitu utafanya ni unilindie watoto peke yake. Nini, huyo mwanaume akanifuruta kwa hiyo room, akanirusha. Tena mimi nikatoka nikiomba nikimwambia simu nirudishe kwenye mlinitoa, kwani mlikuja kunifanya sacrifice. Tena tena akakuja akanirusha huko ndani. Tena nikarudi nikatoka. Akaniambia unanifuata. Huyo mwanaume sasa sijui ni ile maombi nilikuwa nikiomba, kuna nini mlango nini yako karumu, kuna kamlango kingine kako nje kako na kapali kwa ni kadogo tu hivi. Hapo ndio huyo mwanaume aliniinua kunirusha juu nilikuwa nimekaa kama sijakula siku mingi, sina nguvu sasa.
Yeah.
Hapo ndio alinirusha, nikaenda nikahang huko nje. Nimeshikilia sasa, nikashindwa nitafanya aje huku kurudi, hakuna venye nitarudi.
Hiyo ni floor gani yenye unahang?
Ilikuwa sijui ni 40, ilikuwa kitu 40 floor ama 50 floor hapo. Hapo ndio nilichoka tu nikiwa hivi kutoka huko juu.
Ulikuwa unajishikilia tu kwa hizo pia.
Nilikuwa nimeshikilia kwa nini kwa kachuma, nikachoka. Sasa nabadilisha, nimechoka. Nikasema hata kama nikukufa sasa wacha nikufe. Nikaambia Mungu unilindie watoto. Hivyo tu, sikujijua. Nilistuka chini kwa floor. Miguu Sitembei, imetosana hivi yote. Sasa mi natembea na magoti peke yake, na huku ndio nisikia mgongo vibaya na kifua kidogo, lakini kwingine nilikuwa sawa. Hapo ndio nilikuwa napiga nduru. Watu wenye walikuwa wanapita hapa na magari ndio walinichukua video, kumbe polisi haikuwa mbali. Hiyo nyumba post hivi. Polisi ndio ilikuwa hapo. Ningejua ile harakati yenye alikuwa ananisumbua usiku kunipeleka huko, ningeenda polisi ningesaidika. Dakika hata sikuisha 5, maaskari wako tu hapo. Wakakuja, wakanichukua, wakakuja wakaniangalia. Halafu mmoja alikuwa mfupi anamwambia, si ungechukua kwenda pale umalize, unajua hii ni kesi ngumu kwako. Chukua upeleke pale umalize. Nikamwambia, oh, hata maaskari hivi ndio mnafanya wafanyikazi. Akasema hapana. Kwa kazi wa sasa wakastuka kumbe anaelewa. Wakanipeleka. Akatoka huko akakuja akasimama akasema hapana, mimi sijaongea hivyo. Huyo mwingine alikuwa mzuri akanishughulikia, akashughulika, nikamaliziwa. Wakaita sasa ambulance. Ambulance ikakuja moja, wakakuja kuniangalia miguu na kifua kutoka kichwa mwili mzima, wakapata niko sawa. Hapo ndio waliita tena gari ingine ikakuja na kitanda. Wakajaribu kunipima, wakasema hatuoni shida. Shida ni gani? Wakasema lazima apelekwe x-ray. Sasa wakaitisha ile kitanda kubwa, gari ingine ikakuja nayo ndio nibebwe.